Habari Veta, upo?
Nzuri.
Hivi unajua kwamba shule tunafungua Jumanne?
Eh.
Ushajiandaaje?
Mimi nimeshajiandaa.
Mimi mwenyewe niko bado kwenye maandalizi.
Wewe Basic umeshajiandaaje?
Shamaliza kuandika correction mtihani wote.
Kwenye maandalizi ninakaribia kumaliza.
Haya, mimi nilikuwa nateremka huko chini.
Tutaonana siku ya shule.
Uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini. Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini.
Wewe mtoto, habari yako?
Nzuri.
Unaelekea wapi?
Niko naelekea nyumbani.
Ishi kwa nani?
Mimi naishi hapo kwa jirani tu.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini.
Wewe rafiki yetu, mbona umekaa hapo kulikoni? Eti na mimi namuona hapo yuko amekaa hapo, sijui amemsubiria nani.
Na mtu nimemsubiria hapa, ndo maana naona nimekaa hapa.
Okay, sawa. Za tangu siku ile toka tumepiga kidedea cha mwenyekiti.
Ni nzuri, sema nilichoka maana tulizunguka sana.
Haya sawa, sisi tulikuwa tunateremka huko chini baya.
Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini. Niamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we ufa. Niamini.
Ehe, nakutana tena. Kakaangu vipi sasa?
Nani cha uchebe? Cha uchebe lako sijaipata, nilikuwa naumwa. Kwani hauna taarifa kwamba nilikuwa nimelazwa hospitali kabisa?
Mimi bado kupata taarifa. Siku nyingi bado nipa hela zangu.
Ni kweli hela yako naijua, ila nitakulipa kwa sasa hivi. Nilikuwa naumwa, hela ambayo nilikuwa nimeikusanya ili nikulipe nilipeleka hospitali.
Haya, nachokuleta leo mimi nikupeleka mwenyekiti mtoto wa mjini. Siku nyingi nikupita.
Haya bwana, tumefikishana huko.
Hela yangu utafute.
Haya bwana, hela yako nitaitafuta nitakupa.
Haya.
Uniamini, napenda wewe uniweke moyoni, niweke moyoni, unithamini, uniamini, unithamini, Uniamini, unithamini, uniamini. Napenda we ufa uniamini, unithamini, uniweke
Tena afadhali wewe mwanaume nimekukuta. Yaani toka juzi umepata wenyekiti huko ndani umenikalia kimya, hujaniambia chochote. Upo umekaa kimya tu, hutaki nijua kama ni mwenyekiti seti. Yaani mimi nakuongelesha wewe upo busy na kunywa chai.
Hiyo ndio salamu.
Kwani salamu ni chakula, nikikupa salamu utashiba?
Yaani umetoka huko kuzurura kwako, baada ya kuja unanitolea salamu unaanza kulalamika.
Nimekuuliza. Umepata wenyekiti? Hata kuja ukaniambia lakini mke wangu mimi nimepata wenyekiti hamna. Upo kimya umenyamaza. Hutaki nijua kama wewe mwenyekiti.
Sasa kama walivyokuambia, huyo aliyokuambia hajakusikia kitu chochote. Mimi nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, lakini kwa jinsi ulivyoingia unatakiwa upate adhabu. Mimi ni mume wako. Baada ya kuja unaniuliza kwa kauli nzuri, wewe unaanza kunioji kama vile unanifokea. Hilo ndio kosa lako la kwanza umeanza.
Adhabu sio suluhisho. Unaweza ukanipa adhabu na nikafanya vizuri sana tu.
Sasa piga push up hapa. Nimekwambia unyenyuke upige push up hapa. Sio kwenye mchezo. Wananchi wameshanichagua kwa mwenyekiti na wewe ungekuja kwa heshima ukaja kuniuliza vizuri. Sasa kwa kuwa umeonyesha dharau, unaanzia kwako wewe mwenyekiti. Nataka nyanyua vitu hivi uweke huko, wewe mwenyewe hapo uje upige push up. Umenielewa? Kwa hiyo upo kimya.
Moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini.
Piga push up hapa. Niletea dharau ndani ya nyumba.
Wewe mwanaume umenitoa nyumbani au?
Go. Wewe. Wewe. Mmoja hiyo uliopiga ndo wewe. Wewe mkango. Huyu amekuaje? Push up moja tu mtu anaanguka chini. Hapo je ni push up 20. Wewe. Wewe mkango. Mkango. Wewe. Hebu amka hapo. Hebu amka. Hebu amka. Vipi? Yaani wewe push up moja tu unaanguka chini hivi hadi pako unazimia.
Kwa hiyo ulinitoa nyumbani kuja kunitesa.
Sio kama nilikuja kukutesa. Ila ndio nilikuwa nakuonyesha uwe na heshima, siku nyingine usije ukarudia.
Yaani kwa kuwa mimi niende nyumbani.
Sio kuja, nisikilize. Sasa unataka kwenda wapi? Nisikilize kwanza kaka. Sio kwamba kwenda nyumbani, ila hapa nilikuwa nakuweka sawa. Ili siku nyingine usije ukarudia kwa jinsi ulivyoingia unaanza kunifokea.
Hivi kwa pale hata ukimuita mtu ukamuuliza kuna mwanamke ndani. Siku ya kwanza, siku ya pili mmelala, hata kumwambia kabisa kama mke wangu 1 2 3. Hivi hata kama ni wewe ungeweza kunielewa, mfano nimechaguliwa mimi, ungeweza kunielewa?
Ningekuelewa tu tatizo lako umekuja kwa ukali. Yaani ungekaa chini ukaa.
Lazima nije kwa ukweli kwa sababu wewe ni mume wangu. Na kama ningeingia ndani nikakuta mwanamke wa aina yoyote sijui eti ameleta mashtaka nisingewaelewa. Right, kama ungeniweka chini ukaniambia lakini mke wangu wewe, mimi jana nilichaguliwa nikawa mwenyekiti, kwa hiyo 1 2 3. Yaani mpaka nimeenda kuambiwa kabisa na watu baki kabisa huko, wewe upo ndani umenyamaza. Sasa mimi nimekwambia ile hayo mawili tu, ubaki na mwenyekiti wako au mimi niende nyumbani.
Ah ah. Swala hakuna nyumbani hilo. Hilo achana hilo limeisha limepita. Haitajirudia tena. Naomba unielewe.
Sawa ya maisha.